Breez Online TV, the world comes to you.
Kigoma safi, Mwake na Kavubu murakome, numuhira barakomeye, abagabogabo barakomeye, n'abatama bose barakomeye, n'abagoregore barakomeye, nanje ndakomeye kabisa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi Taifa Dr. Mdorwa, waheshimiwa wajumbe wote wa Central Committee na NEC mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa sala na dua zenu mnazoendelea kutuombea. Waheshimiwa wagombea wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya ubunge na kwenye nafasi ya udiwani, waheshimiwa viongozi wengine wote wa CCM na waheshimiwa wananchi wote wa vyama mbalimbali mlioko hapa katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Nasema kwa kweli leo uwanja umefunika. Asanteni sana. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tuwe hai na leo tuko hapa pamoja kwa furaha kubwa. Lakini kwa heshima ya pekee napenda sana niwashukuru wana Kigoma wote kwa makaribisho makubwa niliyoyapata kuanzia jana mpaka leo. Nasema kwa dhati, makaribisho haya sijawahi kuyaona Kigoma. Asanteni sana. Asanteni sana. Jana wakati nikitokea Biharamulo, nimeingia mkoa wa Kigoma katika wilaya ya Kakonko, nimekuta watu wamejaa. Kila kituo nilipokuwa nikienda watu wamejaa. Nikapita Kasulu, watu wamejaa, utafikiri ni makao makuu ya mkoa. Nikaondoka pale kuja njiani mpaka kwenye jimbo. Kwenye jimbo analoomba Mheshimiwa Mpango, watu wamejaa. Nimefika pale Manyovu, watu wamejaa. Ila kwa sababu dakika zangu na muda wangu ulikuwa umeshaisha, ilikuwa imeshafika tayari saa 12, na kwa mujibu wa sheria ikishafika saa 12 hutakiwi kufanya mkutano wowote. Niliondoka pale bila kuongea nao wananchi wa pale, lakini hata njiani nilivyokuwa nikija mpaka hapa Kigoma watu walikuwa wamejaa. Ninaomba radhi sana kwa wananchi ambao walijitahidi kunisubiri kwa masaa mengi wakati nikija hapa Dodoma, wakati nikija hapa Kigoma, na hapa ni makao makuu makuu hivi. Mlimuona hata Alikiba naye alikosea hivyo hivyo. Wakati nikija hapa Kigoma, ninaomba radhi kwa wana Kigoma wote walionisubiri njiani na walipenda sana niongee nao kwenye vituo mbalimbali, lakini sikuweza kusimama na kuongea na ninyi kwa kuzingatia sheria za uchaguzi. Mimi naheshimu sheria, sikutaka kuvunja sheria. Kwa hiyo ni matumaini yangu wana Kigoma wote niliowapita njiani watakuwa wamenisamehe. Ndugu zangu wananchi wa Kigoma, leo niko Kigoma tangu jana. Niseme tu kwa dhati, Kwamba mapokezi yenu na mapokezi ya leo yote ni mazuri sana. Lakini napenda niwapokeze pia wasanii wetu. Wasanii, na bahati nzuri wasanii wengi wanatoka hapa Kigoma. Kigoma ninyi mmefunika. Na bahati nzuri wasanii wenu na ninyi mmewaona wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Huu ni mwelekeo mzuri kwamba mwaka huu Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo hapa Kigoma. Ndugu zangu, ninyi wana Kigoma mnatambua kwamba tangu kuanza kwa mwaka huu dunia imekuwa kwenye taharuki kubwa kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa corona. Lakini licha ya kwamba ugonjwa huu umeendelea kuwa tishio duniani, Mwenyezi Mungu ametuepusha na huu ugonjwa. Na hii sote imetuwezesha kwa sababu sisi wa Tanzania tuliamua kumtanguliza Mungu mbele. Mtakumbuka kuwa mwanzoni tuliposema kwamba sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika kupambana na janga hili, walijitokeza watu wakawabeza, na wengine walikwenda mbali zaidi wakatutisha sana. Tena nakumbuka wapo na ninyi wengine mnawafahamu, walizungumza kwamba kwa sisi tunajidai kumwamini Mungu na kudharau masuala ya sayansi, tujiandae, watu wapatao zaidi ya milioni 4 watafariki dunia kutokana na korona hapa Tanzania. Leo nina uhakika hawawezi wakazungumza hayo. Leo nina uhakika watakuwa wanakumbuka kwamba kazi ya Mungu huwa haishindwi na kwamba Mungu anaweza kila kitu. Ninawapongeza viongozi wa dini wa madhehebu yote, lakini ninawapongeza wana Kigoma na Watanzania. Mlisimama mbele kumtanguliza Mungu na sisi tumeshinda. Wale waliotamani sisi tufe wameshindwa na leo wanapata aibu kubwa. Ninaomba muwape hizo salamu kwamba hatufi na wala hayupo wa kufa, kwa sababu Mungu anawapenda wana Kigoma, Mungu anawapenda Watanzania. Mungu oye! Mungu oye! Ndugu zangu, mnaelewa hatukuogopa na hatukutaka kufungiwa ndani. Hata kuku wanaofugwa na kufungiwa ndani wanapata mateso makubwa. Ninyi wana Kigoma ni wakulima wazuri. Ufungiwe ndani utapata wapi chakula? Ninyi ni wavuvi, mnaenda kuvua dagaa na samaki migebuka. Utakula wapi mgebuka mtamu kama umefungiwa ndani? Nasema uongo ndugu zangu? Hapa kuna misikiti mingi, mashehe wanatufundisha neno la Mungu. Kuna makanisa. Tukifungiwa tutakwenda wapi kumwabudu Mungu? Kuna watu wa bodaboda hapa, wana wabajaji. Ukifungiwa utampakia nani kwenye bodaboda? Kuna watu walikuwa wamejiandaa kuoa na wengine kuolewa. Ukifungiwa utampata wapi binti mzuri atakayekutunza katika maisha yako? Tuna mashule, watoto wetu wanasoma. Ukifungiwa watoto hawa watasoma saa ngapi? Ndiyo maana ndugu zangu, kwa niaba yenu, kwa sababu nilifahamu haja ya Watanzania, nilikataa. Nikasema sisi Watanzania Hatuwezi tukapewa amri na mtu yoyote. Tunaisubiri amri ya Mungu ya kuponya ugonjwa wa korona, na Mungu ametenda maajabu katika nchi yetu. Na ndiyo maana napenda nitoe wito kwa wale wachache na wale watu wa duniani ambao huwa hawamwamini Mungu, waje wajifunze Tanzania jinsi Mungu alivyofanya maajabu ya kuitoa korona, na sisi sasa tuna enjoy, tunafanya maisha yetu kama kawaida. Shangilia Mungu kwa nguvu zote. Ndugu zangu, ninayasema haya kwa sababu pangekuwepo spika wa bunge la Tanzania ndugu Job Ndugai angewaeleza yaliyojitokeza bungeni. Ugonjwa huu ulitokea wakati wa kipindi cha bunge. Wabunge wetu walikuwa wakijadili budget ya mambo ya maendeleo ya Tanzania, yakiwemo maendeleo ya Kigoma, yakiwemo miradi ya barabara ya bilioni 500 na kitu katika mkoa huu. Ninyi ni mashahidi, ninajua sina wajibu wa kuwakumbusha, lakini mliona wabunge waliotoka mle bungeni hawakutaka kujadili bajeti. Hata ile bajeti ya bilioni 330 ambayo ndiyo inatumika kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu hawakuijadili. Waliondoka. Wao walipenda sana maisha yao kuliko maisha ya Watanzania. Kigoma mpo? Kigoma mpo? Mnanielewa? Mnanielewa? Maana yake wabunge waliobaki bungeni ambao kiukweli ni wa CCM, leo tusingekuwa tunazungumza hata uchaguzi wa mwaka huu. Leo tusingekuwa tunazungumzia miradi ya bilioni 560 na kitu ya barabara katika mkoa huu. Leo tusingekuwa tunazungumzia juu ya elimu bure. Leo tusingekuwa tunazungumzia ile mipango mizuri iliyomo kwenye ilani ya uchaguzi ya kuanza kuitengeneza Kigoma kama center ya business katika taifa hili. Leo tusingezungumza miradi mingi ya umeme ambayo tunataka tulete gridi ya taifa mpaka Kigoma. Kigoma oye! Kigoma oye! Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza, wakati wa uchaguzi ni wakati wa kupima mambo yetu. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa kupima vizuri. Hawa wasanii wakina Alikiba na yule anayeimba Kigoma, Kigoma yeye, leka tutikite, ni mtu wa hapa. Ni wengi wameelewa ukweli, na ndiyo maana wamekuja hapa kutukumbusha. Hawa ni wana wachu, ni wa Muhira. Nasema uongo ndugu zangu? Wanatukumbusha Kigoma tunatakiwa kwenda kwenye direction gani. Ninayazungumza haya ndugu zangu ili tuweze kujikumbusha. Mwaka 2015 ndugu zangu wana Kigoma, mnafahamu nilikuja hapa kuja kuomba kura na mlinipokea vizuri sana. Wana Kigoma, mnafahamu chama kinachoshinda nafasi ya urais ndicho kinachounda serikali na ilani yake ndiyo inayotekelezwa. Miaka tuliyokuja hapa tulifanya uchaguzi vizuri, mkanipa kura nyingi sana, mkasema urais tunakupa wewe, na kweli mlinipa. Ubunge mkasema a, wala sikununa. Madiwani Mkawapa wengi nao. Lakini ninachotaka kusema, tulimaliza uchaguzi wa mwaka 2015. Ikabaki jukumu letu kufanya kazi. Mimi mliponichagua wana Kigoma, na ninatambua maendeleo hayana chama, tulianza kufanya kazi nyingi. Waheshimiwa wagombea ubunge wameeleza kazi nzuri zilizofanywa. Waheshimiwa madiwani tungewapa nafasi ya kuzungumza leo, nao wangeeleza katika maeneo yao mambo mangapi yalifanyika. Lakini ninachotaka kusema baadhi tu ambayo tuliyafanya. Tuliendelea na mradi wa maji kule chini, pamoja na mifereji ya maji na uwekaji taa barabarani na ujenzi wa dampo la kisasa pale Msimba. Ninyi ndugu zangu wana Kigoma ni mashahidi. Inawezekana wakawepo wengine wakazungumza waliyaweka wao. Kama nilivyosema awali, kwa mujibu wa katiba, chama kinachoshika urais au kushinda urais ndicho chenye kuunda serikali na ilani yake. Ndivyo tulivyofanya. Hivyo ujenzi wa barabara za lami, mifereji ya maji pamoja na uwekaji wa taa hapa Kigoma mjini ulitekelezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi ndiyo msimamizi wake. Ninafahamu hela zilitoka wapi, na hili ndio nawaeleza ukweli. Na niwaambie wana Kigoma, uboreshaji wa miundombinu tulioufanya hapa Kigoma ni sehemu ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya uendeshaji wa miji ya kimkakati, na tuliuweka mji huu wa Kigoma kwenye miji ya kimkakati. Kwa Kiingereza inaitwa Tanzania Strategic Cities Project, ni TSCP. Wenye kugugo wakaguge. Nataka nieleze ukweli ili tujue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Katika mradi huu tumetekeleza kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, kwa sababu tumekopa. Ukiwa na uwezo wa kulipa ndio unakopeshwa. Tanzania ina uwezo wa kulipa, na anaye saini mikataba yote ya ukopaji ni Mheshimiwa Mpango ambaye ndiye alikuwa waziri wa fedha. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na ndiyo maana mmeona mikataba yote inayosainiwa ni waziri wa fedha au katibu mkuu wa wizara ya fedha. Hamjaona mbunge akisaini mkataba na World Bank. Hamjaona mtu mwingine, hata mimi siwezi nikasaini kwa sababu wako vijana wangu wa kina Mpango. Mradi huu gharama yake, nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kigoma, ni bilioni 799.52, na mradi huu unahusisha miji 8. Ni Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Tanga pamoja na halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, Ilemela Mwanza na hapa Kigoma Ujiji. Nawaeleza haya ndugu zangu wana Kigoma, muupate ukweli. Kwa hiyo ukimpata mtu anakwambia nimeleta huu mradi mimi, maana yake na Mwanza aliupeleka yeye, maana yake na Tanga aliupeleka yeye, maana yake na Mtwara alipeleka yeye, maana yake na Ilemela alipeleka yeye, maana yake Dodoma aliupeleka yeye. Mwanze kuchambua. Msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Na ndiyo maana nawaeleza ndugu zangu wa Kigoma, Tujiepushe na matapeli wa siasa. Kwenye siasa matapeli wapo. Na mimi nataka leo niwaeleze ukweli ili ukweli mkaujue. Na mimi nausema ukweli kwa sababu ninajua ndio ukweli. Siwezi nikasema uongo mbele ya viongozi hawa wa dini. Siwezi nikasema uongo mbele ya watama wa Kigoma, kwa sababu ninapenda na mimi pia niurithi ufalme wa mbingu, angalau kwa kuingia kule nikale matunda ya kazi tunayoifanya hapa duniani. Kwa hiyo mradi unaohusisha miji 8 ulishughulikiwa na serikali na ulikuwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 5 iliyopita. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani, serikali ninayoiongoza, na mimi siku zote nazungumza, maendeleo hayana chama. Sikununa kwamba kwa sababu Kigoma hamkuchagua CCM, nilisema lazima tuwafanyie kazi, na tukafanya kazi. Na nikamweleza Mheshimiwa Waziri Mpango, ambaye naye nilimteua kutoka Kigoma, akafanye hii kazi ya kusaini. Sisi hatuna ubaguzi, tunawapenda Watanzania wote. Na hapa Kigoma mradi huu umetumia bilioni 31.19. Bilioni 31.19, na ukajenga barabara za kilomita 15.13. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi. Barabara ya kwanza ya lami ya Kigoma nimeijenga mimi, ilikuwa kilomita 7 ya kuanzia pale. Nasema uongo jamani? Na baadaye tukamleta mzee Kikwete, akaja akafungua ile barabara ya Mwandiga Manyovu. Nasema uongo? Nimeona niwaeleze haya ili ukweli ukabaki kuwa ukweli. Ndugu zangu, ukienda katika mji huu ndipo tulijenga hiyo mifereji dampo la kisasa pale Msimba. Lakini ukienda kwenye miji mingine, kwa mfano ukienda Dodoma, tumejenga soko pamoja na stendi ya kisasa na kuweka taa barabarani. Kwa hiyo mkiona hapa taa barabarani, mtu asije akasimama akatafuta umaarufu kwamba nabiza nilijitara Dodoma na Kigoma. Hapana, alimwara bahenda, kwa sababu taa tumeweka hapa, lakini tumeweka Dodoma na maeneo mengine, hata Chato tumeweka. Lakini pia ukienda Tanga pale Mikindani na Arusha hivyo hivyo, na sehemu zingine napo tumetekeleza miradi huu. Kwa hiyo niliona nieleze hili, na hatukubagua. Kwa mfano Arusha, kiongozi wa pale mbunge alikuwa ni Chadema, tuliwapelekea na tumewapelekea pia mradi wa maji wa bilioni karibu 600. Mikindani Mtwara, mbunge wa pale ni Wakafu, tulipeleka. Ilemela mbunge wa pale ni wa CCM, tulipeleka. Dodoma mbunge wa pale ni wa CCM, tulipeleka. Hii ndiyo dhana halisi ya kwamba maendeleo hayana chama. Kigoma oye! Kigoma oye! Nimesikia pia, kwa sababu mnafahamu tulipoingia awamu ya 5 tuliamua kufufua zao la mchikichi.
Hapa Kigoma, kwa sababu hili ndio zao la biashara hapa, na lililala likadharaulika kwa siku nyingi. Ninyi mnakumbuka nilimtuma waziri mkuu hapa. Inawezekana kama ninyi watu wa Kigoma mmesahau. Sikumtuma waziri mkuu hapa. Hamkumuona Waziri Majaliwa? Amerudi hapa karibu mara mbili mara tatu. Nilimpa kazi hiyo ya kufufua zao la mchikichi katika mkoa wa Kigoma, kwa sababu nataka Kigoma ipande juu. Na mimi nawaambia ndugu zangu, huu ndio ukweli. Kigoma nawapenda na sitawaacha. Nilimtuma Majaliwa na tukaanza kufufua mashamba ya JKT ili soko hili la mchikichi watu wa Kigoma watajirike. Lakini nasikia kuna watu wanazungumza ndio wamefufua wao zao la mchikichi hapa. Jamani, Kigoma jamani, Kigoma. Kwa hiyo nikituma mtu akishafanya vizuri mwingine anajitokeza pale. Kigoma safi. Nilikuwa najaribu tu kuchomekea haya. Lakini ndugu zangu wa Kigoma, nilipokuja hapa mwaka 2015 niliahidi kujenga barabara za lami ili kuunganisha mkoa huu na mikoa mingine. Ninyi wenyewe ni mashahidi, kwa sababu katika miaka mingi mkoa wa Kigoma ulikuwa kama umesahaulika. Mimi Kigoma hapa nimekuja, niliwahi kuja hapa Kigoma nikiwa form 2. Na nilikuwa na baba yangu mdogo alikuwa anakaa Mwanga. Kwa hiyo Mwanga mimi nimekaa. Ili kufika Kigoma kwa wakati huo usafiri ulikuwa ni mmoja tu, wa treni. Ukiwa unatoka Mwanza lazima uende kwanza ukaisubiri treni uende mpaka Tabora ndipo uletwe na treni. Palikuwa hakuna njia nyingine ya kucommunicate kwa barabara. Barabara zilikuwa za vumbi na zingine zilikuwa hazipitiki. Nataka niwaeleze ndugu zangu, nilipoteuliwa kuwa rais nilikaa chini nikasema siwezi nikauacha mkoa wa Kigoma ukaendelea kubaki nyuma. Na ukitaka kuendeleza taifa lolote au mkoa wowote, lazima swala la usafiri, wazungu wanaita na waha wanaita infrastructure, lazima uliweke mbele. Lakini utapangaje mbinu za miundombinu kama huna watu utakao kuwa unawaeleza na kuelewa? Na ndiyo maana ndugu zangu wa Kigoma, na hili nalisema kwa wazi, nilipoteuliwa tu kuwa rais nilisema ni lazima nipange mikakati ya kuwapata mawaziri wa kutosha kutoka Kigoma. Huyo Mheshimiwa Mpango hakuwa waziri wala hakuwa mbunge. Na kwa taratibu zetu, unapotaka kuchagua mtu ni lazima awe mbunge. Na ninyi wakati huo Kigoma hapa mmeshapoteza mabawa, mmeshachagua mtu mwingine. Kigoma oye! Kwa hiyo nikamtoa alikokuwa huko Mpango. Nikasema lazima niwe na waziri wa fedha anayesimamia Tanzania nzima, msomi mzuri, lakini lazima atoke Kigoma. Nawapa hii siri ndugu zangu wa Kigoma, wanaotaka kuamini waamini, wasiotaka kuamini Mungu yupo. Nikamteua huyu kijana wenu Mpango, Philip Mpango. Ni mkimya, hana makeke, hana jazba, ni mnyenyekevu. Nikajua huyu nikimteua atafanya kazi za Tanzania nzima, lakini atafanya kazi za Kigoma. Nikamjaribu pale TRA kwa siku chache, kama miezi, ilikuwa miezi mingapi? Mwezi mmoja, kama kamishna wa TRA, akapiga mzigo wake sawa sawa. Nikasema uli mugabo kweli, no mugabo asumbye mwana. Sikusubiri kufanya nini, nikamteua ubunge, nikampa uwaziri. Nilifanya hivyo kwa sababu moja: itakapokuwa inafika miradi ya Kigoma pasitokee mtu wa kuikwamisha, kwa sababu lengo langu ni kuinua Kigoma iwe kwenye ramani ya nchi hii. Nikaangalia mwingine, nikamuona Profesa Ndalichako, mwana mama. Yeye alikuwa mwalimu pale chuo kikuu, msomi mzuri, amesoma mathematics.
Tumetekeleza 1420 ya visima, miradi mikubwa ya maji.
Nikasema huyu huyu Umugore,
Mengine tunaanza, tumepandisha teknolojia, tunachukua maji,
naye nikampa ubunge, nikampa uwaziri wa elimu na sayansi,
kutoa maji hapa kupeleka Bariadi.
na baadaye nikamchukua Nditie engineer, nikampeleka wizara ya ujenzi.
Vyote vilivyo kushoto kilomita 12,
Nikawa na mawaziri watatu. Angalieni katika mikoa ya Tanzania, ni mkoa upi una mawaziri watatu?
vijiji vyote kushoto mwa bomba kwa urefu 12
Tena mawaziri walioshika maeneo muhimu.
lazima vipate maji.
Nilifanya hivyo ndugu zangu kwa makusudi,
Bariadi vijiji vyote vya kulia na kushoto
na niliamua nilaumiwe, lakini nitoe upendeleo wa dhati kwa wananchi wa Kigoma.
lazima vipate maji. Lakini
Anza kuyaona
hapa Mkula
katika mradi ya barabara
ambao tulileta bilioni 3 na milioni
tumetafuta pesa baada ya kupata makusanyo ya juu, kwa sababu alipoingia tu Mpango makusanyo yalikuwa kati ya bilioni 800 mpaka bilioni 850.
wilaya hii ya Busega Kalemela tosi
Leo tunakusanya mpaka trilioni 1.9.
mradi mwingine pale Mkula sekondari kisima cha
Nikasema hizi hela lazima zingine ziende wapi?
asilimia, tunaendelea.
Kigoma.
Lakini pia hapa kwenu tuna ule tumewapangia fedha bilioni 2 ambazo zitakuja hapa katika kipindi kijacho kuongeza visima tena.
Kigoma.
Mradi huu Mkula imo, Kijirishi imo na Lutubiga. Vijiji vyote hivi lazima vipate maji kupitia hizi bilioni 2. Kwa hiyo kuna mkakati wa kuendelea
Si mnataka niitaje ndugu zangu?
kuuliza hapa Mkula tu.
Na hii tunaitandika lami ya kweli kweli.
Kwenye mradi huo
Bilioni ngapi?
na mradi vijiji vitatu vinaitwa Ihale, Igitu,
567. Kwa hiyo katika kipindi kifupi kijacho Kigoma haitakuwa na tatizo na barabara la lami la kuunganika.
lakini pia nani Bushangu.
Tunajenga barabara ya Nyakanazi kwenda Kibondo kilomita 50. Tunajenga Kidahwe hadi Kasulu kilomita 67. Tunajenga Kasulu hadi Manyovu kilomita 68.25.
Kwa hiyo
Tunajenga Kanya hadi Kadiama Mvuge kilomita 70.5.
lakini pia tunafanya mali inaenda
Tunajenga Mvunge hadi njia panda ya Nduta kilomita 59.35.
kutoka Mayanda
Tunajenga Nduta hadi Kabingo kilomita 62.5. Tunajenga pia njia panda ya Nduta hadi Kibondo mjini kilomita 25.85. Lakini pia tunajenga Kazilambwa hadi Changu,
hapa unasema sema yote usiache maji. Taarifa ndio hiyo.
na tunajenga Uvinza hadi Malagarasi kilomita napo 51.
Maji.
Jumla ya fedha zote zinazotumika ni bilioni Na 7.
Kushwa na Mheshimiwa Chegeni amwachia kijana wake huko.
Kigoma oye! Kigoma oye! Jamani, nilifanya vibaya kumteua Dr. Mpango kuwa waziri wa fedha? Wangapi wanasema nilifanya vibaya? Wangapi wanasema nilifanya vizuri?
Nimeuliza hapa wangapi wanampigia kura, nimeona kura nyingi hapa. Kwa hiyo tayari ishaingia bado kuapisha.
Mpango oye!
Kuna mtu anamsumbua huyu?
Na ndiyo maana mwaka huu nilimwambia Mpango, hakuna ubunge wa bure.
Mbunge wa Busega
Nenda huko huko Kigoma
hapa ndio
ukaombe kula, ukaeleze yaliyofanyika. Wananchi wa Kigoma katika jimbo lako, jimbo la wapi mnajua?
niwaambie, tunaendelea na huduma ya maji na amani.
Jimbo gani?
Mpigieni
Ndiyo kabisa, mmepatia. Jimbo la Buhigwe.
sio tarehe 28.
Kwamba Wabuhigwe kama wanajua thamani yako
Songe, lakini pia diwani
watakupa kura, na inawezekana wakakupitisha bila hata kupingwa. Lakini nasikia wameshaanza kumpinga tena kule, wapinga maendeleo.
kumbe wako hapa hapa, mmekaa pamoja, mtu na mdogo wake.
Watu wa Buhigwe mnataka nini? Anajenga barabara ya lami kuunganisha Kasulu
Nani atampigia kura Dr. John?
mpaka Manyovu, kilomita karibu 42 lami, ili kusudi mtu sasa.
Nione mikono juu. Nani atampigia?
Na nataka niwaambie barabara hii wala sio barabara ya mchezo, ni barabara sio ya kitaifa tu, ni ya kimataifa.
Lakini pia
Mtu atatoka South Sudani, Sudani ya Kusini,
diwani wetu Goodluck Nkalango,
ataingia Uganda kwenye jimbo la Karamoja, atateremka nayo
wanamkula. Hiyo ndio siri ya maendeleo.
mpaka Kampala,
Chagueni viongozi wa CCM, msichanganye changanye
atakuja Masaka kwa kupitia Mbarara, atakuja Mtukura, atakuja Bukoba,
vizuri kumpitisha taarifa za changamoto za huko vijijini.
atapita Muleba, atapita Biharamulo, atapita Nyakanazi, atapita Kakonko,
Songe beba kama Chegeni na pale bungeni Songe kwa waziri, yeye anapasua tu.
atanyosha mpaka Makere kule, wapi kule,
Waziri mkuu ni kwenda na kusega maji yale baada ya
atafika Kasulu. Akiwa anaenda Burundi, akishafika Kasulu, mkono wake wa kulia atapiga zile kilomita 42 za kutoka Kasulu kuja Manyovu na kuelekea Burundi. Akiwa anaendelea atatoka Kasulu, atafika kule njia panda kule ya Kigoma, ataenda Uvinza,
nilisema, naomba mnisikilize, hii ni wilaya mpya
na hii ya Uvinza ipo kwa kupitia daraja la Malagarasi, atanyosha
kwa utaratibu mzuri na kwenye afya nimeelewa. Sasa inaonekana hapa shida ni sana,
kwenda mpaka Mpanda, na ile eneo la Mpanda napo tunatandika lami.
haipo kabisa,
Atatoka Mpanda ataenda Sumbawanga, atatoka Sumbawanga ataenda Tunduma, atatoka Tunduma ataenda Zambia, atatoka Zambia ataenda Zimbabwe, atatoka Zimbabwe ataenda Afrika ya Kusini.
Tuna vijiji vingi
Ukishakuwa na barabara ya connection ya kimataifa,
zahanati. Nilipokuja hapa
maana yake ni uchumi.
ujenzi wa zahanati tumewachia
Maana yake watu wa maeneo haya yote watafanya biashara ya kitu chochote.
takiwa, lakini
Ukiwa na tikiti maji utauza kwa bei ya juu. Ukiwa na mihogo italiwa.
kujenga zahanati
Ukiwa na gesti watu wataingia.
ambazo tumeanza kuzijenga.
Nasema uongo ndugu zangu?
Zahanati zinakwenda kila
Hawa wote matransporter watakao kuwa wanasafirisha mizigo ni biashara.
ukijisikia kichwa
Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Kigoma, mkae mkao wa kutengeneza biashara.
wananchi wapate huduma hiyo ili wasitembee umbali mrefu na
Dagaa zako hizi utazichukua hapa, zitakwenda kuliwa wapi? Afrika ya Kusini.
zahanati zifuatazo
Migebuka itakwenda kugebukia wapi? Uganda mpaka Kampala huko.
Giningi pamoja na Mikome,
Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Kigoma ninayoitaka.
ndio na Giningi.
Na ninyi vijana mjenge mazingira sasa ya kuchapa kazi, na bahati nzuri wananchi wa Kigoma ni wachapa kazi sana.
Mniwie radhi kaulini yaka kamezoea
Huu ndio wakati wa kujipanga kwa ajili ya maendeleo. Miradi hii yote 7 itatoa ajira kwa Watanzania.
muhimu sana hapa, sio
Na hivyo ndivyo tunavyotengeneza ajira katika taifa letu.
Barabarani hapa panahitaji kituo cha afya.
Makandarasi, kila kandarasi ataajiri watu maelfu.
Kwa hiyo panahitaji kituo cha afya huku.
Ukijumlisha hapa kandarasi zaidi ya 7, watakaopata ajira ni watu wa Kigoma, ni wao Muhira.
Kwa hiyo niwaahidi,
Hii ndiyo nafasi pekee ya kuitengeneza Kigoma.
ukiingia bungeni hiyo vituo vya afya,
Mama lishe mtauza kwenye magenge hayo. Huu ndio wakati wa kuitengeneza Kigoma. Kigoma oye!
lakini bado zahanati ili
Kigoma oye! Kwa hiyo kuna bilioni 567. Hatukuzipeleka kwingine, tumezileta hapa kwa sababu lengo letu ni kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika mkoa wa Kigoma.
kuhakikisha kwamba maeneo yote
Na si hilo tu, katika miaka 5 ijayo yale tuliyoyapanga katika Kigoma,
utampa nafasi asalimie na muombee kura rais, mbunge na madiwani. Amefanya
tumepanga kuikarabati meli ya MV Liemba iwe mpya,
na naamini katika kipindi hiki ataweza kumwambia niliacha,
na kuna fedha bilioni 10 zimekaa hapo,
nilipaacha, endeleza.
bilioni 10.
CCM oye!
Lakini pia tumepanga kuikarabati vizuri zaidi meli ya MT Sangara, tuna bilioni 6 tumeweka pale.
Ina wapangia na leo na
Lakini tumepanga, na haya nataka niwaambie ndugu zangu ni ya ukweli. Tulipokuwa kule Mwanza na Bukoba, nilipowaambia tutakarabati meli 5, wapo wengine hawakuelewa miaka 5 iliyopita. Leo wanashuhudia MV Victoria na nini zote zinaelea majini. Sasa nayaeleza leo ya Kigoma. Leo ni tarehe ngapi?
na nyie wote si mnajua
18, si ndio? Leo tarehe 18.
inawaka umeme,
Andikeni kwenye dayari yenu kwamba ninayoyasema yanatoka moyoni. Tumepanga pia kununua meli 2 kubwa ambazo zitaoperate kwenye ziwa Tanganyika. Mimi sitoi ahadi hewa.
tunaleta umeme, na rais anataka aone umeme unawaka
Meli moja itakuwa inabeba watu 600 pamoja na tani 400.
ya kulipia kupata umeme 80
Na meli ya pili itakuwa inabeba mizigo tu tani 4,000.
nani atashindwa Busega?
Nataka watu mfanye biashara. Nataka Kigoma niifungue. Na mimi najua siku moja mtanikumbuka watu wa Kigoma. Ninasema kwa dhati, ninasema kwa uwazi. Haya tutayafanya. Na nataka mpango. Najua wanakusumbua huku jimboni kwako, lakini usisahau kuiweka hii mipango kwenye bajeti ambayo tunapanga.
Tumewajengea barabara kupita mjini. Huu ni mji mdogo,
Watu wa jimbo lako wakikunyima basi, kwa sababu saa nyingine watu wa Kigoma huwa wanagoma goma.
hii ndio senta ya kibiashara hii hapa barabara kwa wananchi hapa
Mwaka huu hamna kugoma. Kweli kweli kabisa. Unajua ndugu zangu, ninawaeleza ukweli. Hata mimi huku ni Muhira, ndi wanyu,
hapatoshi.
mulimvirishe. Nigulire kasindiria amabere yaguye yalambabaze he Maria we, Maria we, he Maria wange sindomuheba Maria. CCM oye! Kigoma oye! Tanzania oye! Kwa hiyo tutanunua meli 2 zingine mpya ziwa Tanganyika. Nimechoka kusikia ajali ajali za mamitumbwi kwenye ziwa Tanganyika. Lazima hili likome. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Kigoma. Tunataka kwenda mwelekeo mpya wa kutengeneza Kigoma mpya.
Tunajenga barabara,
Lakini pia ilikwenda sambamba Na haya ninayoyasema wengine wanaweza wakasema ni uongo. Kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi yako ukurasa wa 93 na 94.
Mpaka Chiko
Mnaweza mkacheki kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi kina kurasa 303. Ukifunua ukurasa wa 93 na 94 utayakuta haya ya kununua meli.
Mkula
Lakini ilikwenda sambamba na ujenzi wa meli hizo, tumepanga pia kujenga ofisi kubwa ya bandari hapa Kigoma, pamoja na jengo la abiria na ghala la kuhifadhia mizigo. Ile mizigo inapokuja Dar es Salaam, inapofika hapa panakuwa na ghala la kuhifadhi na pawe na bandari kubwa.
kuja sasa chana mitaa
Lakini tunataka bandari ya Kigoma ndiyo iwe ofisi kuu ya kuhudumia bandari nyingine zote katika ziwa Tanganyika.
pafanane na maeneo mengine.
Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, tunaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa
Mimi nimepita kuwasalimia na kuja kuomba kura rais wetu, lakini kwa
standard gauge inayotoka Dar es Salaam Tabora hadi Mwanza na Tabora kuja Kigoma.
kuharibu tena.
Tunataka miaka inayokuja mtu anatoka hapa na treni ya kisasa
Mkaribishe kwanza
inayokimbia kilomita 160 kwa saa, anapasua mpaka Dar es Salaam.
bila kusemea hapa, wewe utapita baadaye vijijini, nyumba shuka kwa shuka.
Lakini pia tuna mpango wa kupanua tena huu uwanja wa ndege wa Kigoma,
CCM
kwa sababu ndege zinazotua hapa ni Bombardier tu.
Imiza.
Tunataka hata Airbus ziwe zinatua hapa. Kwa hiyo tutauongeza urefu.
Nikaribishe kwenye jimbo letu la Busega, na hii ndo
Lakini kuna faida.
baada ya kumetoka Bariadi. Nikushukuru
Ndege ina faida kubwa katika maendeleo.
Rais
Nimefurahi hapa nilikuwa naonyeshwa picha.
hapa kwenye wilaya yetu. Mengi
Ninyi wajanja kweli watu hapa. Ikimuonyesha Zitto anateremka kwenye ndege ya Bombardier.
kwa ajili ya Daktari John Joseph Magufuli ili aendelee kuongoza Tanzania mingine.
Nimeshangaa, ninyi wajanja kweli watu wa Kigoma. Hii mlipanga kunionyesha mimi? Si mngemuonyesha mwenyewe? Kigoma oye! Ndege oye! Kwa hiyo katika swala la ndege tumepanga kuupanua huu uwanja
Milioni 300 na majengo mawili 6
ili Watanzania wawe wanaamua akiwa anatoka Kigoma
na nyingine katika shule ya sekondari Nyangwe.
anakwenda na usafiri gani.
Maendeleo yanayosababisha tuwe na ya kumwamini Joseph Magufuli.
Lakini huku pia kuna hifadhi
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tulipo, Mheshimiwa Rais wakati anaomba kura
katika ziwa Tanganyika. Tutajenga pia bandari katika Karema, Kabwe, Kasanga ambazo ziko kwenye mkoa wa Rukwa na Katavi.
kwa kiwango cha rami, ahadi hiyo na sasa barabara hii iko kwenye kiwango cha rami. Mheshimiwa Waziri,
Usafiri wa ndege, ndugu zangu, ndio utawaleta watalii.
tayari kuna mabarabara yameshatengenezwa 5.6 yaliyo
Mna mbuga za wanyama hapa, kuna Mahale, kuna Gombe, lakini pia kuna Kigosi ambayo tumeianzisha miaka michache iliyopita.
na yote sasa yanapita kwenye kata hii tulipo. Hizi maeneo haya kuongea
Tunataka ndege zikija hapa ziwalete watalii, waende kwenye mbuga zetu, waache dola hapa.
sema kama ulivyoeleza. Nishazungumza na watu
Huo ndio uchumi wa kisasa.
sasa mradi aliozungumza Waziri Mkuu
Tunataka watalii wanaoenda Arusha na Kilimanjaro idadi ile ile waje Kigoma.
Tubiga kuja 2021 na tayari mkandarasi wa
Vijana wetu wapate pesa kwa sababu ya utalii.
kwa ajili ya
Na utalii ni sekta mojawapo inayoajiri watu wengi.
2.7 tayari
Katika miaka mitano iliyopita imeajiri watu milioni 4.
itaanza na watu wetu
Kigoma, vijana wa Kigoma tunataka wafaidike na utalii.
wa kata hii na kata ya Rutubiga.
Lakini hata hizi ndege zimetengeneza ajira. Walioajiriwa kwenye ndege tu, wale marubani, mainjinia ni zaidi ya 500.
Sasa naomba niombe kura Daktari John
Achana familia zao, achana kwenye vituo wanavyokwenda kutua.
kwa wingi, naomba
Na ndiyo maana tulinunua ndege 11 8 zimeshafika, bado 3, lakini katika miaka 5 mingine tunanunua ndege zingine 5.
Mtoto wenu, naomba niombe kura za kutosha.
Watalii wanakuja nchini kwa sababu ya ndege, na nchi zilizo na ndege zake ndio zinaongoza kwa kuwa na watalii wengi, ikiwemo Morocco na Misri.
Basi walioko mahala hapa
Ndiyo maana sisi hatuwezi tukabaki nyuma.
muendelee kuongoza katika
Tukaambiwa watu ukinunua ndege ati ni luxury, wangapi wanapanda? Yale ni mawazo yaliyopotoka. Tunapoleta madawa hapa
Waziri Mkuu ni
ya wagonjwa kwenye hospitali za hapa Kigoma, hatutumii magari, ni ndege inaleta mara moja.
kupingwa kwenye.
Asante sana bwana.
Wale wanaotibiwa pale watasema ndege haifai.
Sasa nimlete diwani wa hapa mkuu,
Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5
mwombee rais, kaka yako mbunge.
tumejenga mahakama kubwa sana hapa,
CCM oye! Mheshimiwa Waziri,
na nimepanga kesho kuifungua,
naangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu.
na nitaifungua na mgeni fulani atakuja hapa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.